Taban tukisoma katika sira utakuta hata katika yani mama yake Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kubeba mimba, inasemekana kuwa alikuwa kama vile si mbeba mimba kabisa, alikuwa ni mwepesi kabisa, sawa.
Naam. Allahumma salli wa sallim. Naam. Allahu akbar. Subhanallah. Subhanallah.
Na siku ambayo anazaliwa kuna moto ambayo walikuwa na wanauabudu Majusi, na huo moto ulikuwa na miaka 1000 haukuwahi kuzimika.
Naam. Subhanallah.
Siku ile ulizimika, sawa.
Ya Allah ya Karim. Ndiyo.
Na nikitaka kuzungumzia huu moto mpaka leo, mpaka enzi yetu leo, kuna sehemu zipo Iran, kuna moto mpaka leo unawaka toka ardhini. Na taban shetani alitumia chansi kama hii ya kuwashawishi baadhi ya watu, akasema mmeona huu moto toka enzi za mababu zenu upo, maana yake huu ni Mungu wenu.
Allahu akbar.
Huo moto unatafsiriwa kuna gesi chini, sawa.
Chini pale. Naam, ndio ndio ndio.
Na hiyo gesi ajabu kuwa ukileta maji ndio unaiongeza nguvu,
Allahu akbar. Moto unazidi kutibuka.
unazidi kutimuka.
Allahu akbar.
Ndio maana hawa wakapotea kidogo, wakafikiri nani. Siku ile anapozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huu moto ulizimika, na hali miaka 1000 kabla yake ulikuwa ukuwahi kuzimika hata siku moja.
Allahumma salli wa subhanallah, subhanallah.
Cha pili, mama yake Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alivyozaliwa ilitoka nur toka kwake, akaona mashriq na maghrib, nur yote imesambaa,
Allahu akbar. Amezaliwa mtume hapo sallallahu alaihi wasallam.
alayhi salatu wassalam.
Naam.
Kadhalika Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kazaliwa na hali katika hali ya sujda,
Allahu akbar. Allahu akbar.
naam.
Naam, naam, naam.
Kadhalika utovu ulikuwa umeshakatwa,
Allahu akbar.
sawa. Hizi dalili ni vizuri kuvijua kwa sababu ilikuwa ni ishara kuwa huyu mtoto si wa kawaida
Atakuwa tofauti na wengine wote.
wote, na huyu ni mtu adhim na kaja na ujumbe adhimu sana. Ndio maana sisi leo tukisoma sira ya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam tukapitia kama bishara kama hizi, tujue kuwa yule mtu ambao tunamfata alikuwa si mtu wa kawaida.
Naam. Na dalili ni kwamba hakuna hata bishara moja katika hizi inaonyesha ubaya, zote ni njema.
Hamna.
Kuzimika moto ni kitu kizuri, kuzaliwa bila kitovu kitu kizuri, amezaliwa na sujudu kitu, bishara zote ni nzuri, Sheikh Saud.
Na zote zilikuwa ni bishara nzuri.
Naam.
Kadhalika ukisoma katika sira ya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuna watu wanadai vipi, wanasema Mtume alikuwa ni mtu wa kawaida mpaka miaka 40 alivyopewa utume, ndio pale ukawa umuhimu wa huyu mtu.
Allahumma salli sallallahu. Naam.
Na sisi tunawaambia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alisema kanilea Allah na akaniwacha katika mbora katika malezi yake juu yangu.
Naam. Naam. Allahu akbar, Allahu akbar.
Sawa?
Adabani rabbi fa ahsana ta'dibi.
Naam, adabani rabbi fa ahsana ta'dibi.
Naam. Naam, naam.
Sasa subhanallah, hii sira ni kwa zamani sikuwahi kuipitia, lakini nilivyoipitia ya kusoma toka utoto wake mpaka alivyopewa utume
Naam.
sallallahu alaihi wasallam, anasema kila ninavyofikiria nifanye kama wanavyofanya vijana, kuna kitu kinanizuia nisifanye.
Allahumma salli wa sallam. Allahu akbar. Hata katika moja ya maneno ya Abu Bakr ambaye ndo rafiki yake utotoni na Hamza ami yake alikuwa katika umri ule ule, anasema tulikuwa tunakwenda katika starehe mbalimbali, lakini mtume akitufuata anapata usingizi analala.
Naam, naam, analala. Naam, naam, naam.
Naam, naam, naam. Ndio, naam.
Umeona? Yani Allah subhanahu wa ta'ala kamuadibisha toka utoto wake mpaka alivyopewa utume, maisha yake toka utoto mpaka kapewa utume, hakusujudia chochote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Sawa?
Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala kamwacha awe mwaminifu hali ya juu mpaka kabla hata kupewa utume.
Ndio.
Watu Wanakuja kuweka amana, wanasema mazala mmeshampa Muhammad, msiogope, sahau kabisa kuwa utadhulumiwa hata chochote.
Sahau kabisa. Allahu akbar. As-Sadiq al-Amin sallallahu alayhi wasallam, kweli mwaminifu.
Na siku ambayo Al-Hajar al-Aswad wanataka kuirudisha sehemu yake, Allah subhanahu wa ta'ala kamkirimu, na hali alikuwa sio mtume bado, hakupewa utume pale, hakupewa utume.
Ndio. Ndio. Ndio, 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 ndio. Naam.
Yeye ni mtume toka kazaliwa, lakini hakupewa officially tukisema pale, aiwa pale, yani ndio hakuambiwa kuwa wewe ni mtume.
Naam. Risala yenyewe. Naam.
Ha? Wakasema mtu yoyote ataingia katika ule mlango tutaridhika na hukumu yake.
Allahu akbar.
Kwa hivyo kapewa hikma hata kabla kupewa utume.
Utume.
Akasema leteni kitambaa, wekeni al-Hajar al-Aswad, kila kabila ibebe toka sehemu moja, kama mtaniruhusu mimi nitaiweka. Akasema tumekubali, akairudisha pale,
Allahu akbar. Sallallahu alayhi wasallam.
alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo hikma, uaminifu, busara, subra, ukweli, zote ni sifa za mtume wetu sallallahu alaihi wasallam toka udogo wake mpaka kifo chake.
Sallallahu alayhi wasallam. Busara, ukweli. Naam. Na dalili ni kwamba alikabidhiwa biashara ya mamilioni na Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha katika biashara zake za kwenda Shamu na nyinginezo.
Naam, naam, naam.